DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready kudrop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania sasa hivi kupitia hapa DsInTheMorning. Nchama the Best ni freestyler lakini pia ni hip hop man ambaye anafanya vizuri sana. Ametoa double release mwaka huu 2019 na ngoma zake mbili sasa hivi ziko YouTube na anafanya media tour. Alipita hapa Dozen Selection. Nchama the Best alizungumza kwamba kuna kipindi alishawahi kufukuzwa studio kwa Daxo Chali kwa sababu tu alikosa shilingi 500,000. Yuko hapa Nchama the Best ananyosha maelezo kupitia DsInTheMorning.
Bana, nikampigia simu Daxo Chali. Nikamwambia bro vipi, akanipa bei, nakumbuka aliniambia milioni 1. Nikamwambia mimi bro hiyo sina, basi nitakuja nitaongea, lakini hiyo sina nini. Akawa amenishusha mpaka basi tafuta 500,000. Sasa nikaa na bro wangu mmoja anaitwa Salim Bajun, ndo amenisupport since day one nimekuja Dar. Tumefika pale bwana, sasa tumeenda kukubaliana. Sio kwamba tumeenda na hela, ni makubaliano. Siku gani tuje na hela tufanye kazi. Jamaa akatuvuta pembeni. Kwa hiyo hela iko wapi? Sasa kitendo cha kuambia da tumekuja tukubaliane ili tuje tuletewe hela. Jamaa tufukuza kama mbwa. Ndio first time nafukuzwa na producer hivi. Yaani najua ile nyie nendeni bana, mimi siwezi kuongea nini. Toka mwanangu, tokeni. Toka tufunge geti, toka. Toeni gari yenu, toka. Hebu toka nifunge geti. Yaani mpaka toka siku hiyo hiyo kitu nikikifikiria huwa kinanishangaza sana. Lakini nashukuru nilimwambiaga Dogo Janja, Dogo Janja akamwambia Madii. Alivyomwambia Madii akamchana Daxo. Kwa Daxo siku moja tuko kwenye show ya Fiesta Mtwara na Madii, akampigia Daxo, kwa hiyo akamuelezea. Kwa hiyo yani tukaa sawa toka hapo na
Kingine kikubwa kwenye social media kutoka Plus 255 Bongo Tanzania is all about Vanessa Mdee. Vanessa Mdee sasa hivi anaingia kwenye trend akiwa na story mbili kubwa sana, au sio? Story ya kwanza ni kwamba kuna video ambayo inaendelea kupatikana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuingia kwenye Instagram account ya Dozen Selection na ukakutana na video hiyo kati ya Vanessa Mdee pamoja na Hasheem Thabeet. Sasa kuna neno ambalo Vanessa Mdee wakati anamuaga Hasheem Thabeet, wame stream, wamezungumza mambo mengi. Alisema neno moja, yani goodbye hubby, akiwa anakatisha maongezi ya kwake pamoja na Hasheem Thabeet. So watu wameenda na maswali kibao kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanauliza kivipi Vanessa Mdee anaweza kumuita Hasheem Thabeet hubby. Kupitisha kidogo kwenye video hiyo kupitia hapa DSN Morning, ushuhudie Vanessa Mdee the way alitisha kinoma.
Yeah.
Deuces, be safe, yo.
You too. Bye bye, honey.
Bye bye.
Lakini kwa upande mwingine tena Vanessa Mdee mwaka huu 2019 unaendelea kuwa mwaka mzuri sana kwa Vanessa Mdee, anazidi kuexpand, anafanya michongo mingi sana nje ya Tanzania. Sasa Vanessa Mdee amebariki toleo la 23 la jarida maarufu sana kule nchini Nigeria ambalo linafahamika kama Tush Magazine Nigeria kwa kutokea kwenye front page, yani ukurasa wa mbele kabisa, na picha maridadi sana kutoka kwa Vanessa Mdee. Hatimaye mahakama imempa ruhusa baby mama wa marehemu XXXtentacion kupima DNA ili kubaini kama mtoto alizaliwa ni wa kwake. Unaweza kushangaa lakini ndivyo ilivyo. Baby mama marehemu XXXtentacion aliomba mahakama kuchukua vipimo vya DNA ili kujiridhisha kama mtoto huyo ni wa kwake. Mtoto huyo anafahamika kama Gekyume Onfroy. Sasa mrembo huyo ambaye anafahamika kama Genesis Sanchez amesema kwamba hapingi kwamba mtoto anaweza kuwa ni wa marehemu X, ila anataka kujiridhisha tu kwamba inawezekana alipitiwa ama michongo mingine kibao inaendelea. Sasa hiyo ni moja kati ya story kubwa kule nchini Marekani na nimeamua kukusogezea kupitia DSN Morning. Enjoy. Updates nyingine ambayo nataka nikwambie sasa hivi kupitia upande wa burudani ni kwamba Lil Pump anazidi kutengeneza attention sana kule nchini Marekani. Hatujui kwamba labda anataka kurelease new album au inakuwaje, lakini amesema hakuna rapper ambaye anafanya vizuri zaidi yake ya umri wa miaka 18. Amevunja rekodi ya YouTube na kupata vitu vingi mbalimbali kule nchini Marekani. Amepata followers wengi, amepata viewers wengi kwenye YouTube accounts, lakini pia amepata pesa mwaka huu 2019. Lil Pump anahesabika ni moja kati ya rapper wadogo ambao wana mashauzi na huwa wanaharibu hali ya hewa saa yoyote kutoka kule nchini Marekani. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.